Unaelewa, hatukudanganyi, ni mtu ana tabia hiyo. Mi nilikwambia we mpretendie kwamba uko na ujauzito, utaona real face ya Jamari. Sasa huyo mtu anaongelewa hivyo na vile mimi niko naye, it's two different thing. Yaani ni mtu ako gentle mpaka basi, yani mpaka unaambia Mungu bora tu umenipatanisha na huyu mtu. Anajali kupita kawaida, ukiongea naye vitu zinaenda straightly. Kama kuna utata ni mtu mna negotiate vizuri, mnafikia mwafaka, si mtu wa makelele, hatumii kilevi cha aina yoyote. 24 hours simu yake unashika, unaingia kokote, hakuna biashara inaendelea. Ni mtu yuko after familia yake, kwa sababu familia iko inamtegemea na inaishi Dar es Salaam, mama yake na baba yake na mtoto wa dada yake hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana work hard kwa ajili ya familia yake. Ni mtu ambaye 24 hours anawaza kuhusu hata hawa ataendeleaje. Sasa ni hizo story unasikia, yani unashindwa kujua kipi ni kipi. Basi hivyo hivyo sasa ule manzi toka apate namba yangu hajawahi kuniwacha. Ni simu zinapigwa, haki ni message ndefu. Ni anatuma message anajiexplain, naishi na huyo mtu, anatuma message, anatuma message. Sasa ukisoma message zake, ile roho ya mwanamke kama mwanamke na ile roho ya kibinadamu inaanza kukufanya unaona kama mbona kaa kweli. Mbona kaa kweli. Lakini unaona inafika sehemu unaona sasa mimi nitawacha bwana wangu eti nimwachilie yeye. Kila kulia kwa zamu, nikawa najisemea kwenye nafsi yangu, kulia kwa zamu, pia kutesa kwa zamu. Kama alikuwa na muda wake na amewachwa, hata mimi niliwahi kuachwa nikalia. Siwezi eti nikasema yeye ndo anaumia sana, acha nimwachie huyu mtu. Atapona tu, ajikaze, atapona, mambo mengine atafanya nini? Yataendelea. Kwa sababu mimi kwa naamini tu heartbreak kila mtu anapatwa. Kwa hiyo yeye ajikaze tu hivyo hivyo. Baada ya muda mimi nikamwambia Jamali, hai mimi niko na mimba. Tunafanya nini? Akaniambia uko na mimba. Nikamwambia niko na ujauzito. Na tukaenda mpaka hospitalini, nikawa nilibonga na madaktari wakakuwa ma friends zangu, nikamwambia nitakuja hapa, nitakuja kupimishwa mimba. Fanyeni vile mtafanya, majibu yatoke I'm really pregnant. Nesi mmoja ndo alikuwa rafiki yangu sana hapo hospitali. Nikawa namwambia mimi napata taarifa tofauti tofauti kwamba mtu niko naye ni kesi, hata nikaja nikapata ujauzito hakuna vile tutaelewana. Basi tukaenda, akaniambia tuende hospitali. Tukaenda hospitali ile ile ndo hospitali ambayo inaaminika.
Namba wao ni target.
Ehe. Na yeye hakunihisi. Tukaenda paka pale hospitalini nikapimwa niko na ujauzito. Akaniambia basi sawa, twende nyumbani. Tulivyoenda nyumbani sasa njia tunapita kwenda nyumbani sio hiyo, tunapita njia nyingine. Tumepitishwa pitishwa vichochoro tumefika, akamwambia bodaboda tushushe. Tukashuka, nikamwambia mbona tujafika nyumbani tunakuja huko? Akaniambia wewe twende. Kanishika mkono ananivuta mbele mbele. Tumeingia ndani tu akanitua sebleni. Alivyonitua sebleni, ndo nashangaa ni mama yake, ni baba yake. Hao watu mimi nakaaga kwa miezi yote nawaonaga kwa picha. Sijawahi kuwaona hivi live, hapana. Ananiagaga tu naenda kumsalimia baba, naenda kumsalimia mama. Pale anawasalimia haraka haraka, anawaambia jamani, huyu ndio mwanamke wangu, hapa alipo ni mjamzito, mimi nafanya taratibu za kuoa hivi hivi na hivi. Sasa mimi nikaona mbona kama target zimeenda sio? Mbona waliniambia ni mtu atakagi jamani mtoto wala nini, ukipata tu ujauzito anakuambia toa. Mbona mimi nimemwambia na ameichukulia ina positive meaning kiasi hicho. Nikaenda nikamwambia Zawadi, nikamwambia sawa, nimemwambia na amenipeleka paka kwa wazazi wake na hapa sasa anataka anioe. Zawadi akaniambia kweli? Nikamwambia honestly sina cha kukudanganya. Wewe hivyo vitu mnavyoniambia mnanidanganya. Mbona si mtu wa hivyo? Na kutoka hiyo siku ambayo mimi nimemwambia kwamba niko na ujauzito, akawa gentleman mara tano yake. Ni mtu akawa tu anaeleweka hivi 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 hivi. Na sasa mimi ikafika sehemu nikajiuliza sasa ujauzito unafaa ukue. Hapa nitakuja kuongea hivi kitu gani? Sasa kwenye akili yangu, lakini mimi nikajiambia tu itafahamika mbele. Na nitamwambia tu mimi nilikuwa nakupima imani kama inaweza ikatokea kitu kama hicho na still ukawa kwa upande wangu. Baada ya miezi kama miwili vikaanza tu vioja from nowhere. Yaani anakuwa ni mtu ambaye mnaweza mkaongea kitu vizuri, lakini baadaye anabadilika. Wewe unaweza ukawahi kutoka kazini akakwambia basi wewe tangulia kwenye biashara yetu ya mkaa, uende uangalie hesabu, uangalie kitu gani cha kuongeza hiyo mikaa kama ni nini nini, hebu nenda uangalie kunaendaje. Ukirudi ukichelewa kidogo ni mgomvi ama hajisikii kukuongelesha.
Yaani vitu tu vinaenda ovyo ovyo, vitu tu vinaenda ovyo ovyo, vitu tu vinaenda ovyo. Sasa mimi sasa naendelea kujichukulia percentage, labda ni kwa vile mimi nilimwambia na ujauzito. Kwa hiyo haya ndo majibu yameanza kufanyaje? Kujitokeza. Vitu vinaenda ovyo, vitu vinaenda ovyo, vitu vinaenda ovyo. Sasa finally mimi sina mimba, kumbuka hapo. Maana itakavyofika siku za mimi kuingia period, nitaget my period as usual. Hapo ndio mimi nitasema kwamba ujauzito umefanya nini? Umeharibika. Kwa sababu kwa alivyokuwa amebadilika sio mtu ambaye ningeweza eti kumkidi nilikutania. Lazima ningetafuta means kwa sababu alikuwa ameshabadilika sana. Basi mwisho wa siku mimi nilivyoanza kuingia kwenye siku kama kawaida, mimi nikamwambia ni miscarriage imetokea hivi hivi na hivi. Akaa basi pole, tukaenda hospitalini hivi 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 na vile, lakini madaktari wa pale wanajua kwamba it's just a game hivi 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 na hivi. Kwa hiyo nikaenda pale nikaingizwa huko ndani, wakajifanya wananisafisha kizazi hivi hivi na hivi, ameketi tu nje huko ndani, tuko tunabonga tu na mama manesi, tunapiga tu story hivi hivi na vile. Tukarudi. Tulivyorudi bado kama ni swala la ujauzito ndio lilikuwa linamnunisha, ujauzito umeshaharibika, lakini mtu bado ana change, anaendelea kuwa na tabia ambazo hazieleweki. Anakuambia kwamba naenda kumsalimia baba, nampelekea baba, nampelekea mdogo wangu hela ya nauli ya wiki nzima, anapelekaga kila Jumapili, lakini akienda harudi, na simu yake anakuwa na faili, ana faili ambayo iko ndani ya faili, labda kwenye app ya message pale ukifungua ndani kuna sehemu ya photos, yani anashikanisha vitu. Kwa hiyo simu yake kama kawaida ukija unashika, unaendelea kuangalia vitu kama kawaida, kumbe behind the scene kuna faili, ukizifungua ndani yake kuna faili, kuna picha, matukio yake, mavideo, yuko huko, yuko wapi, yuko wapi. Basi mimi nikawa nimemwambia Zawadi, nikamwambia kama ni swala la mimba nimeshamwambia imeharibika, lakini mbona amebadilika tu, haelewi, haeleweki, yupoje yupoje. Basi siku zikawa zimeenda, siku zikawa zilivyokuwa zinazidi kwenda, akaanza tabia ya kwamba asubuhi anaamka mchafu miguu, yani mchafu matope, kama mtu ametoka kulima sehemu imenyesha mvua, yani miguu ni michafu kabisa, yani michafu, amechafuka miguu, ana tope paka mikononi.
Amechafuka miguu.
Ukienda kumgongea sasa, unamwaga au unaondoka kazini, yeye amelala tu, na kati yeye ndo mtu ambaye anaondokaga wa kwanza kulingana na eneo lake la kazi. Unaambia mbona umelala miguu michafu hivyo, umefanya mazoezi au imekuwaje, mbona umechafuka miguu hivyo, uko hivyo? Anakwambia huwezi amini, mimi mwenyewe nimeamka hivi. Mimi nikawa naona huyu ana nini, ana masiala yake ya ajabu ajabu, nenda uoge uende kazini, mimi ndo naondoka. Hivyo hivyo siku zinaenda, kazini haendi, ukirudi kazini unampata yupo ndani. Zawadi anakuambia leo Jamali hajaenda kazini, yupo tu ndani. Ikaanza kwamba anaamka akiwa yani kama mtu alifua nguo nyingi mpaka mikono imelainika, imejikunja kunja mpaka miguu, kama mtu alifua manguo mengi.
Imejikunja sana.
Sasa mimi nikimgongea namwambia kwani nguo umeanika wapi? Mbona kwenye hapo sehemu za kamba hamna nguo hata moja? Wewe umefua nguo umeanika wapi? Anakwambia mimi sijafua. Anajiangalia mikono anajishangaa. Sasa mimi nikawa naambia hizi ni drama gani unaniletea, lakini wewe umefua nguo mpaka miguu mikote umefua, lakini ukienda ukifunua lile tenga la nguo chafu ambalo linakaaga washroom limejaa nguo chafu, lakini yeye mikono na miguu zinaonesha amefua, amechoka. Hivyo hivyo akiniambia mimi naona tu ni drama, ni drama, ni drama. Sasa anakuwa anapungua, mwili unapungua, kazini haendi. Yaani siku za kwenda kazini, yani ukirudi kazini unamkuta. Yaani ukisharudi tu kazini ukimkuta ujue hakwenda kazini kwa sababu anachelewaga kurudi. Anapungua. Sasa kilichokuja kutokea kingine, akawa anatandikwa sana viboko usiku. Yaani kama vitu vinamchapa afu kama kitu kinachapa afu kikivutwa kinararua. Yaani kama fimbo yenye miiba tuseme, afu inararua. Sasa mgongoni kwa kuna alama zimepishana pishana, na ni mtu ambaye mimi namjua before hizo alama ana. Sasa usiku hivi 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 hivi, na by that time mimi nilikuwa na friend ambaye amekuja kunisalimia, alikuwa yupo kwa ajili ya kutafuta kazi, alikuwa amesoma masuala ya nursery, kufundisha watoto. Kwa hiyo alitoka mkoani amekuja pale kwa ajili ya kutafuta kazi. Kwa hiyo most of time mimi nalalaga kwangu. Kwa hiyo mimi asubuhi ndo namuona na hizo alama. Mgongo umechakazwa, yani umeranduliwa randuliwa. Nikimuuliza nini hasemi. Nikimuuliza ni nini hasemi. Sasa huyu mdada ambaye hapo nje kama nilivyosema awali, kuna duka, kuna saluni, kuna nini, huyu mdada wa saluni nikawa nimemfuata nimemuulizia kwa sababu naye ni sister yake ametoka huko huko Kilosa, wanaitanaga dada dada. Nikamwambia unajua mtu fulani ana tatizo hili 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 na usiku waga anatandikwaga viboko.
Akaniambia wewe usiniambie, nikamwambia ndio. Akaniambia basi ndio maana anapungua sana, kwa sababu amepungua hapa katikati vibaya sana. Nikamwambia ndio sister, ana hiyo shida na wewe nimlikwambia. Akaniambia mimi hajaniambia. Sister akasema kwamba mimi kuna ustazi anakuja kumsomea marehemu wangu dua hapa, nitamshirikisha. Nikamwambia lakini usiseme kama mimi ndo nilikwambia bwana. Ataniletea nini kelele nyingi. Kwa hiyo yule ustazi akafika kwa ajili ya kumsomea marehemu wa huyo sister dua, akamaliza yule sister akamwambia. Akamwambia si unamfahamu Jamali kwa sababu ni ustazi wapo hapo tu mtaani. Si unampata Jamali? Akamwambia namfahamu. Akamwambia Jamali saizi ako na matatizo. Mpenzi wake anasema kwamba Jamali anatandikwa viboko usiku, mara anaamka miguu michafu, mara ana changamoto hivi hivi na hivi. Basi akasema basi sasa mimi nitamtafuta nitaongea naye. Mimi nikamwambia lakini sasa mkiongea naye atajua mimi ndo nilisema. Ustazi akaniambia niachie mimi, Jamali ananisikiliza sana, hawezi kukuletea matatizo. Ustazi kama siku mbili akaja pale mchana, ilikuwa siku ya Jumapili. Akamuita Jamali akawa ameongea naye. Mimi nawachungulia tu kwa dirishani. Wakaongea wakaongea wakaongea, akarudi ndani. Akaniambia wewe mbona umeenda kumwambia ustazi? Nikamwambia mimi nimemwambia kwa sababu wewe unahitaji msaada. Siku hadi siku unaendelea kupungua, upendi kwenda kazini. Hela ukipata ukiaga hapo unaenda kwenu weekend unarudi saa 6 saa 7. Na wewe sio mtu wa tabia hizo. Something's wrong with you. Basi mimi naendelea tu kuvumilia, japokuwa saa hiyo simu yake ukishika unaona ako location na watu, hakuna manzi ana hang naye hivi. Yaani hivyo vitu vyote kwenye simu yake mimi nimeshashika na nimeshagundua. Chatting anachati naye, anakudanganya kwamba kuna mtu naenda kuna naye, kuna rafiki yangu namsindikiza kwa mwanamke wake, kumbe anaendaga kwa huyo manzi, na huyo manzi alikuwa anakaa na sister yake. Yaani I know each and everything, lakini kuna ile kwamba kuna asilimia naamini kwamba Jamali hayuko sawa. Afa part of that ni mtu nimempenda. Kwa hiyo weakness zake, hiyo tabia yake analeta tayari. Kuanzia mimi nasikia story zake kwamba ni mtu hapendi watoto, sijui anatreat wanawake vipi. Mimi nilishasema I will try hard kumbadilisha. Yaani kwamba nita hang on to, nitambadilisha hata kama ni mtu anaambiaga wanawake watoe mimba, I will try hard.
Ulijitoa kwa ajili yake.
Hata kama nitawachana naye, lakini nitawachana naye tabia ikiwa imefanyaje?
Na kwako tayari alishakuonesha picha kwamba hana hizo tabia.
Imeisha. Ehe, lakini mimi nilianza kuconfirm baada ya kuona matukio yake kwenye simu kwamba mimi simu ananidanganya kwamba ukifungua kwa mbele unaingia kila sehemu, lakini ile simu kuna namna vile imefanywa, vitu vingine vinaendelea. Kumbe akifika hizo sehemu zake, vile vitu vyako vyote, picha mnapiga, video mna make, na zenyewe zinafikwa sehemu, zinatolewa kwa juu. Kwa hiyo huyo manzi mwingine anashika simu anaamini picha zake ndio ziko kila sehemu, chatting zake hivi hivi. Kumbe akienda huko anabadilisha, akija huko anabadilisha. Hivyo vitu nilikuwa nishajua. Anapigiwa simu usiku, anatoka anabonga hata masaa mawili. Nilishajua, lakini mimi nilisha tu focus kwamba atabadilika. No one is perfect, atabadilika, atabadilika. Kwa hiyo mimi nikawa nahangaika naye tu, nahangaika naye. Ustazi akasema kuna sehemu fulani hivi Mwananyamala Koma Koma, kuna mwanamke anaweza kuwasaidia kwa hilo tatizo lake. Mimi ambavyo nimesoma dua nimeona huyu ana tatizo kubwa. Yaani kuna binadamu anamsukumia vitu vya ajabu. Na by that time mimi hata stories za hao watu wataalamu sijui nini mimi sizifahamu. Mimi tu na imani yangu ya sala fupi nalala naamka. Stories sijui za nini nini sina. Basi alivyotuambia paka kule Mwananyamala Koma Koma, mimi nikawa nimetoka, tumetoka tumewasiliana naye, tumeongea naye kila kitu. Nikamwambia sister, huyu sister wa saluni, kama basi unaweza kunisindikiza twende. Akaniambia basi mimi nitakusindikiza, na hata kama mimi nikiwa busy labda kuna wateja sana, utaenda na Zawadi, una happy. Basi hiyo siku ilivyofika kweli sister akawa yupo free. Tukaenda mimi, Jamali na sister mpaka Mwananyamala Koma Koma kwa huyo mdada, kwa huyo mama. Tumefika pale tumeketi. Mimi uoga upo kwa sehemu kama hizo, uoga upo, lakini ukishakuwa na mtu mwingine au mtu gani, kuna namna ambavyo una feel comfortable. Na mimi na ile kitu kwamba okay, itakavyokuwa hivyo hivyo, kama Mungu alipanga itaenda hivi, itaenda tu hivi. Tumefika pale, amefanyiwa fanyiwa vitu, amesafishwa mikono, maji yamewekwa huko, imepigwa pigwa ramli pale, wamefanya fanya. Yule mganga, yule dada akaanza kumuelezea kuhusu mwanamke ambaye anamfanyia hivyo. Yule mganga sasa ndo anasema kwamba wewe kuna mwanamke umeachana naye, Bila sababu. Wewe mwanamke wewe umekaa naye na umemfanyia vitu vingi vya ajabu ajabu, amekuvumilia, alibeba ujauzito zako 5, na hiyo alienda kutoa hiyo raundi nyingine ni ya 6.
No.
Na akaumwa akapelekwa nyumbani, kuanzia mama yake, mama zake wadogo, kaka zake wote wanajua wewe ndo mtu ambaye utamuoa. Unless otherwise wewe huyo mtu umemtumia sana kinyume na maumbile, umemharibu. Kila mahali akienda kuwa na mwanaume anamkataa kwa sababu hiyo, kwamba ni amemharibu maumbile. Anayesema hivyo vitu nani? Ni huyo mganga, na hakuna mtu anaye kumuona, hata Jamali hajawahi kumuona.
Mhm.
Anaanza kusema vile vitu pale mbele. Sasa alipokuwa anasema vile vitu pale mbele, mimi nikagazibika, nikatoka. Nikatoka kabisa nje ya lile eneo. Sasa ni huko Mwananyamala, koma koma huko kuko na vichochoro, ni uswahilini, yani hivyo. Ule mganga akana ananiambia, Toto, usiende huko utakabwa mchana huu. Usiende tu mbali kama unajipenda. Kaa tu hapo, kama unajisikia kupumzika kaa tu hapo nyuma, huko anakaba tu mchana. Nikawa nimekaa tu pale, yule sister wa saluni akawa amekuja. Anaitwaga Mama Ai.
Mm.
Akaja akaniambia, mdogo wangu wewe zoea tu hicho kitu huyo mtu alichokisema ni kweli. Huyo msichana kuna kipindi waligombanaga sana, na tulikuwa hapa hapa saluni, huyo mwanaume huyu Jamali alikuwa anampiga huyo dada humo ndani, sijui walikorofishana nini, na huyo Farida akawa anasema kila kitu ulichoniambia mimi nifanye nimefanya kwa ajili yako, umeniforce tufanye mapenzi sijui kinyume na maumbile, I do each and everything kwa ajili yako kwa sababu nakupenda, nahitaji uendelee kubaki na mimi. Kwa hivyo vitu ulivyovisikia pale sio vya uongo, ni vya kweli. Huyo sister ndo ananiambia. Sasa mimi nikawa namwambia haki, mimi sijai kuwaza kama Jamali anaweza akawa mtu wa aina hiyo jamani. Sasa hiyo Jamali amebaki kule ndani na nani? Na huyo mtaalamu. Basi sister ananiweka tu chini, ananiambia ni shetani tu mdogo wangu, ni shetani, lakini Mwenyezi Mungu atamsaidia ataisha, ni ushetani tu unawavaa watu. Yaani na be disappointed kwa sababu huyo ni mtu ambaye hatumfahamu. Na sisi tumeelekezwa tu. Na mtu alionipa nguvu ya mimi kwenda huko ni huyo sister, baada ya kumshirikisha. Basi ameongelewa pale, ameongelewa pale, ameongelewa pale, amefanyiwa tiba zingine, tukaenda tukafukia, tukaenda tukavunja nazi huko nje ya panda, tukamaliza, kuku akachinjwa, kichwa kikafukiwa chini, katandikwa kanga pale, tukakalia, vitu vikafanyika fanyika pale.
Mm.
Lakini by that time mimi nilikuwa tayari nimegazibika naye sana.
Mm.
Nini niko very disappointed na yeye. Mimi kitu ambacho nilikuwa nataka tu nikimuuliza aniambie sio kweli. Yaani nilikuwa natamani iwe hivyo. Mimi nikamuuliza Jamali, ni kweli? Ni kweli, yani ni kweli hivyo vitu ambavyo vilisemwa pale ni kweli?
Mm.
Anaitika na kichwa. Nikamwambia niambie tu kama ni kweli. Akaniambia ni kweli, mimi huyo msichana kweli nimemfanyia hivyo, na wao masuala ya ujauzito kweli.
Ndio.
Nikamwambia kwa hiyo na wewe kweli dakika za mwisho mlielewana kwamba yeye aende nyumbani akahudumiwe na atarudi? Akaniambia ni kweli. Basi mimi nikawa namwambia sister kwamba mimi naachana naye tu, no way out.
Mm.
Mimi nafanyaje, naachana naye.
Mm.
Sasa na saa hizo sijui ndio wanaume wote walivyo, sijui ni kitu gani. Sasa saa hizo ndio Jamali analia. Sasa ukiniacha nani atanibadilisha? Nimeshakubali makosa yangu, siwezi rudia, nimeshakubali. Mimi ubaya, mi Farida sikumpenda hivi hivi na hivi. Ni kwenye kumuongopea tu nitamuoa. Kila mwanaume anadanganyaga jamani, manzi yake nitamuoa, nitamuoa, lakini mimi simaanishi. Ukiniacha sasa nani atanisaidia? Itakuwaje? Unajua yule mtu ambaye anaonesha kabisa ni mtu ana regret kwa vile vitu amefanya. Tumefika paka nyumbani, mimi simuongeleshi, nimeingia kwangu, nimefunga mlango, yuko tu hapo nje amekaa, imagine. Na ni mtu, don't forget, ni mtu mimi nampenda. Sister anakuja ananigongea, ananiambia fungua mlango. Na okay, mtu umeshajua madhaifu yake, amekubali na ameshaahidi kubadilika. Utakavyomwacha ndo anazidi kuharibika. Nikamwambia mimi siwezi kuendelea kuwa naye. Najisikia vibaya. Behind haya mahusiano kuna mtu ana kilio kizito kwenye moyo wake. Yaani nyuma yetu hayana mahusiano, hayana baraka, kuna mtu anateketea. Basi sister naye akawa ananiambia you never know, yeye alipangiwa labda kuwa na wewe.
Mm. Mm.
Haijalishi kwamba alikuwa na mtu mwingine, imekuwaje imekuwaje. Mimi nikamwambia sisi, mimi nitakuwa na Jamali kwa sababu hiyo moja. Afanyiwe matiba yake, abadilike, achane na hiyo tabia, arudiane na huyo mwanamke wake. Mimi nitakubali kuwa naye, sitomwacha kwa hali hii ambayo anayo, matatizo aliyokuwepo nayo, kwa sababu pia nampenda. Achilia mbali ni mahusiano, pia ni rafiki yangu. Jamali amekuwa rafiki yangu kabla hata ya mahusiano. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa naye.
Mm.
Tumekuwa wote kwa kila kipindi kweli. Anafanyiwa hizo dua, alikuwa anasomewa dua kila saa 10 jioni, anatumia dawa za asili hivyo. Ule manzi kule bado anaendelea na mambo yake ya ushirikina. Wakamtengenezea kitu kama ajali. Kazini kwao ni masuala wanadili na masuala ya vifaa vya ujenzi, chuma chuma sijui nini.
Mm.
Yupo kazini tu wanahesabu hesabu vyuma sijui ni zilidondoka wapi zikambana miguu. Yaani vyuma vikambana nyuma na huku mbele miguu. Mpaka mifupa ikapinda, akawa hawezi kutembea. Yaani mifupa ikawa kama imebonyea mguu mmoja, lakini mwingine ukawa tu kama umeteguka. Akawa yupo tu nyumbani.
Mm.
Haendi kazini, haendi nini. Na kazini kwao kazi za wenyewe, yani wagonjwa wagonjwa hawahitajiki. Inatakiwa kila siku uwe active uweze kufanya kazi hivi hivi.
Ni kazi ngumu ngumu.
Ni kazi ngumu ngumu, na ndio maana mafrendi zao wote ndo wanafanya hiyo kazi na ndo wanapiga piga hivyo vyuma sana, kwa sababu wanabeba vitu vizito hivi hivi na vile.
Mm.
Kwa hiyo yupo nyumbani na haendi kazini. Kwa hiyo sasa hivyo tena unamhudumia kuanzia kula, unamhudumia nyumbani kwao ni watu wanamtegemea kuanzia hela ya kula, hela ya nini. Kwa hiyo kile kitu ambacho wewe unapata unagawanya, unampa ili mradi familia yao iweze kuendelea kufanyaje kuishi.
Mm. Survive.
Mama yake alikuwa anafanya kazi za kuuza sabuni nini na nini. Kwa hiyo once akija kumuona mgonjwa pale, mama yake hajui tatizo ni kubwa kiasi gani, anamwambia tu nimeumia mguu, nimeumia mguu, bila kujua kwamba ni mtu ambaye analala ndani, hata kazini afanyeje, hawezi kwenda.
Mm.
Kwa hiyo once I get something from kazini kwangu, nikija pale nampa, anampa mama yake hivyo hivyo. Na yule msichana akawa ameshatokomea, hamtafuti tena, hanipigii tena mimi simu, mimi mwenyewe nikijaribu kumtafuta hapatikani.
Mm.
Yaani akawa kashatokomea, yani hapatikani tena kokote. Yule aliumwa kama miezi 3, afanyi kazi, afanyi chochote, yupo tu kitandani. Anachechemea tu, marafiki zake akija ndo anampeleka kwenye mazoezi hivi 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 na hivi. Huku ustazi anaendelea kufanya dua, huyo mama Iman ndo anakuja na majani majani, huyo dada sasa anakuja na majani majani, tunamchua tunamchua. Sasa ile miguu ilikuwa ikifika usiku ni inauma. Feni inafanya kazi lakini miguu inauma, anakwambia ipepelee na mfuniko wa ndoo. Unakuta usiku mzima haulali, una kazi ya kupuliza tu miguu.
Mhm.
Akisinzia au ukisitisha kupuliza tu, anaamka. Anakunywa dawa kali za kutuliza maumivu lakini miguu ni inauma. Usiku, imagine unatoka kazini kama saa 4, ukuje ufanye mambo zako mpaka useto saa 5. Kuanzia saa 5 mkila hapo ni kupepelea miguu mpaka hata kuna kucha. Ukija ukiegemea kidogo ni umekaa hivi, umeegemea labda umekaa kwa kiti, labda umeegemea kwa sofa, labda umeegemea tu hivi. Ndo kuna kucha unatakiwa ujiandae uende kazini. Karibia miezi 3 hali ni ile ile, hali ni ile ile. Swala ni kupepelea tu miguu, ni kupepelea tu miguu. Sasa na hasira zinamshika juu ya kukaa kitandani kwa sababu ya ile miguu. Mwisho wa siku akajaga rafiki yake mmoja akasema kwamba aende kuonana na mtu wa masuala ya mifupa sijui ni nini, akaenda akafanya ma x-ray, akaanza matibabu serious. Huyo rafiki yake ndo alikuwa anashughulikia, pamoja na mimi nilikuwa natoa hela kidogo kwa mshahara wangu na ongezea ongezea matibabu. Akaanza kufanya fanya matibabu, akapata pata dawa, akamfanyia fanyia mazoezi, akaanza kutembea vizuri, akaendelea vizuri kabisa, akarudi kazini. Tumeendelea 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 na mahusiano. Asa mahusiano yapo hivyo, ukipitia magumu mengi na mtu ndo upendo unakuwa imara.
Imara.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nimepita naye kwenye situation fulani fulani. Mimi pia kuna kipindi nilikuwa naumwa, ana take position, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Na mtu aliyokuwa yupo karibu sana na sisi ni Happy. Yaani alikuwa ana play part yake kama friend wa ukweli. Mimi nikiumwa yupo, Jamali akiumwa yupo.
Mm.
Yaani tuna kama family kiasi kwamba hata yule Happy baada yule msichana kupata kazi akaondoka, Happy alihamia kukaa na mimi. Alikuwa anakaa na sister yake akahamia kukaa na mimi hapo hapo tu jirani. Kwa hiyo yani yale tuliopitia akatufanya tukawa tuna nani zaidi, tunapendana zaidi. Miezi imeenda, miezi imeenda. Sasa hizi yule Farida hapatikani kokote. Yaani story yake tulishaisahau kama miezi 5 nyuma, miezi 6 nyuma tulishasahau. Ni mtu hapatikani, hatumi tena message hivi hivi na hivi.
Mm.
Tumeenda enda, tumeenda enda, tumeenda enda, mimi nikawa tena naanza kuumwa. Mimi napata tu period ambayo haina mwisho. Hospitalini ukipima hormone ziko sawa, kila kitu kipo sawa, lakini damu tu zinatoka continuously continuously. Ikafika sehemu nikamshirikisha tena sister, nikamwambia, "Ai, mimi niko na situation sasa hii huwezi amini.
Ni kama miezi 2 hali ipo tu hivi hivi. Sister akaniambia acha nitamuita ustazi akufanyie dua. Ustazi akikufanyia dua kuna vitu Mwenyezi Mungu anamuonesha. Akamuonesha tena kwamba kuna mtu ananisukumia mimi ile hali, na ile hali ilikuwa ishaleta mafarakano kwenye mahusiano. Inafika point kwamba Jamali anashindwa kuelewa kwamba huyu mtu anaumwa, anakuambia bwana mimi I can't hang over na manzi, always uko na situation tu, uko na situation. I'm a man. Lazima mimi nitafute namna naweza nikajisaidia.